Wa kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasema, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba nisanipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu, haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka na
Kwa sababu kuna mahali nitawahitaji. Tunaomba tutulie na tunyamaze kimya. Nafikiri tuko sawa sasa, tunaweza kuanza, si ndio? Thank you so much. Naomba nisome maneno machache ndipo tuteremshe mwili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye hushanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi nitangoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Wewe ungeita, nami ningekuja; ungekuwa na tamaa ya kazi ya mkono wako. Wewe Bwana umekuwa makao yetu, kikazi baada ya kizazi, kikazi baada ya kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima, wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini, enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Siku za maisha yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi, tukatokomea mara. Basi utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala zote, lakini zote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda, kwa kishindo. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti ushungu wako? Ushungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni vyema kushindaye kupitia kwa Yesu Kristo. Naomba wanakwaya tafadhali utupe wimbo moja tunapoteremsha mwili wake sasa. Kwaya tafadhali, wimbo moja wanakwaya.
Hĩndĩ ĩrĩa wĩra gĩtagathira.
Familia, na msitupe kwanza mpaka nitakapowaambia. Familia wasaidiwe. Okay, tushikilie hivyo sasa. Kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu katika upendo wake na hekima ya kumruhusu Mwana wetu mpenzi alale katika Kristo, nasi kwa moyo wa huruma toweka mwili wake ardhini, udongo tutupe, udongo kwa udongo, majivu.